Si kwako tu, bali pia tunaweza kupatia product ambayo kwamba zinaweza kuweka lishe bora kwa wanyama wako, kuku, bata, vifaranga.
Kabisa, lishe bora kabisa. Alafu unaona unga wa biskuti kando, unga wa roti, bofulo, sijui nini kando.
Hatutaki mix and match.
Chapati kando, mahamri kando.
No mix and match.
Hakuna unga huo huo mmoja ndio kila kitu. Pembe Flour Mills inakupatia unga wa kila aina. Home baking flours with high protein content. Kwa sababu unajua by the way protein ndio muhimu sana hii kwa mwili wa mwanadamu, ndio unakuta.
Tunakula balanced diet.
Na sasa unajua katika unga inakuwa ni starch. Unajua japo sikusoma lakini nafahamu fahamu kidogo.
Ndio pale pale mtu akikwambia anafahamu fahamu kumaanisha hafahamu, yuafahamu fahamu, yani hana ujuzi lakini yuajifanyisha ana ujuzi.
Unamuuliza mtu unakumbuka kwambia nakumbuka kumbuka hivi, jua hakumbuki.
Anyway, jua huyo hayumo, hanani huyo, hadandi kabisa.
Hapo hakuna.
Anyway, nikikujuza protini, tuna shule ilikuwa tunaziita building blocks. Hiyo ndio nickname yake. Kama mtu akikwambia Umar Abudi mtu mzima, basi mtu akikwambia protini building blocks, yaani wewe mwili hujengwi na mawe, ndo pale.
Unajengwa unajengwa na protini.
Wewe ukitafuta katika zile lishe bora, ukiangalia kama masala ya starch inakupatia tu nguvu. Inakupatia nguvu, uwezo wa kuweza kusukuma maisha yako siku na kwenda na siku na kurudi. Vitamini kama mnavyojua, vitamini kuweza kuhakikisha kwamba immune yako inaweza kuboresheka na inaweza kuwa bora. Lakini wewe kujijenga, uwe kama jamaa fulani hapa ndani ya studio yetu hapa hivi, ameweza kujijenga zaidi. Maarufu, sitaki kumtaja sababu ndo nakwambia mimi sitaki vita kabisa. Unakula protein.
Iqra FM, hello.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mariam kutoka Pangani, karibu.
Ah, mashallah, mashallah. Yangu ni kuongeza kipindi, Mwenyezi Mungu amulipe duniani na kesho.
Amin, amin, amin ya Rabbi.
Amina ya Rabbi. Halo. Halo.
Saa ingine mitandao inapiga chenga hii.
Angavu hizi zimemtinga chenga kidogo hizi.
Haya.
Pole sana, pole sana.
Lakini bado tu uko na nafasi, labda dakika kadhaa za kuhesabu muda huo wenyewe ndio huo walala salama, muda wa nusa upotee.
Mbili.
Ndo muda huu tunasema hivyo. Unaitwa muda wa lala salama, muda wa pokea upoteze.
Cheke
Ni sheria
na mume wake
kwenye ndoa
asikasirike
wamwambia
anapocheka mwenzake
alomuoa
pia mke asicheke
ni sheria
anapo mume wake
kwenye ndoa.
Kisa mke kwa mume anapolewa, zisipoendwa kinyume itadumu ndoa. Haki za mke kwa mume anapolewa. Sura zake
Kuzitoa
lisimtoke lolote asiloliridhi kwake.
kuongea aloa.
Haki za mke kwa mume anapolewa, zisipoendwa kinyume itadumu ndoa. Haki za mke kwa mume anapolewa, zisipoendwa kinyume itadumu ndoa.
Kufunga suna kwa mke ni makosa pia, hadi idhini apate alomua. Kufunga suna kwa mke ni makosa pia, hadi idhini apate alomua. Wala nje
Iqra FM, halo. Halo Iqra FM. Haya, huyu hapa angavu imemtinga chenga kiasi cha haja. Alikuwa atutamatishie.
Yaani umeamua pia Rashidi aweze kutuambia hapa kikoto kimwendee nani?
Anasemaje hapa?
asipate alomua, apate alomua. Kufunga suna kwa mke ni makosa pia, hadi idhini apate alomua.
Iqra FM, halo.
Haya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zenu watu wa Iqra?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mimi ni Hadija.
Karibu sana, karibu sana.
Naam, Hadija, karibu.
Nasema hivi, kijana mwenyewe yuko na makosa. Kwa nini anatuma pesa? Pesa ni shetani.
Aha.
Ndio.
Hata huyo msichana pia iko na makosa.
Aha.
Na hiyo yote pale ya kufanya harusi.
Mhm.
Kwa ajili ya kwa nini yeye ndo amefanya kazi, yeye ndio imejiwekea akuje na hiyo dongo kama anafanya harusi.
Mm.
Kama huyu amechukulia na yeye angechukua mwingine hapo.
Mhm. Mhm.
Alafu salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Anasema Hadija angejiwekea yeye mwenyewe, akija akaja nazo.
We naweza msapoti.